Kwa Qur'ani inasema hakuna mwanaume mwenye anaweza tosheka na mwanamke mmoja. Let me tell you, wasichana Waislamu wanatoka wanaenda kwa Christian boys ni kwa sababu
Wasting time ni ile like you are seeing it is not working out, but you are like, ah, maybe I can try this, maybe I can try this. You're just trying to find a solution for kitu yenye hata haihitaji solution, una get?
Saizi umeoleka, uko kwa ndoa. Do you think ni right kujua bwanako ana earn how much? Wagwan guys, my name is Baznoil with the BU, highly appreciated for your support. Na usisahau we have a new song inajiita Tsunami, go use our challenge. Tag us, we're gonna repost. Let me do an introduction first. Let me start with the bad boy.
Umenishtua. What's up guys? My name is Bayamek. Yeah.
Patrice.
Okay.
Zainab.
Your girl Wanjiku in it.
Chiche. In it. So Chiche, acha nianze na wewe. So far venye hii mwaka imeanza, nini umelearn?
Nini nimelearn?
Nini umelearn? Venye tu mwaka imeanza, sasa tuko kwa mwezi, tumeingia mwezi wa 4, si ndio? Leo ni date 4, yeah.
First things first, kitu nimelearn ni the way we have a very terrible president is the same way America have a terrible president. Hiyo ndio kitu nimelearn.
Kasongo. Aha. Nini umelearn hii mwaka? Tuko kwa mwezi wa 4.
Nimelala, mtaka yote anapata yote. Na mtaka yote anapata yote.
Oh, okay.
Wahenga walikosea.
Hi. Nimelearn, okay. Nimelearn, okay. In this life you should always depend on yourself.
All right.
So mimi tu kusema ukweli hakuna kitu nimelearn. I'm still learning.
The same. Not I'm not still learning, but kuna tu design fulani yenye the more you go, the far you go.
The cooler it becomes.
That's the higher.
The far you go there.
Sasa tumechange sasa. The far you go, the cooler. Simple.
Okay. Ah, it makes sense.
Unajua ukisema far, nikiamua niende Turkana, it's not getting cooler, it's getting hotter.
Hotter.
Huko ni Turkana sasa.
Si ni far.
Sasa huko ni mbali, si ni far.
Unaelewa?
Far.
Si ni mbali na penye yako.
Sasa imagine umeenda.
Watu wa huko ndo leader wenyu sasa.
Sasa imagine umeingia Tanzania. Kuisha.
Nani
Ni moto, hata kama ni gari engine inapasuka sasa.
Mnielewe tu sasa.
alikwambia Tanzania kumekauka bro?
Si engine ya gari sasa. Inakuwa moto. Acha niwaulize swali.
Hata Mombasa kuna jua hivyo, kuna hot hivyo, lakini hakujakauka.
Sijakauka.
Kuna beach. So unaingianga hivyo unaambiwa hapo utazama.
Ya huko si, hiyo si arid area. Hiyo ni humidity tu. Yeah.
Utofauti ni gani between being patient na wasting of time?
Being patient na wasting time.
Tofauti ni gani?
Tofauti. Being patient, usha foresee outcome venye itakuwa. Wasting time, yani usha foresee outcome itakuwa positive. So unakuwa patient. Alafu wasting time, unajua vizuri outcome itakuwa negative, but sasa bado unajipatia hopes.
Hopes.
As simple as that. For example, wewe unaweza kuwa unakatia udem.
For example.
For example, najua unapenda ma light skin.
Aha.
Lakini black beauty ndio wako. For example, unaweza kuwa unakatia udem, eh? Na unajua tu vizuri sana udem wewe si type yake. Maybe hapendi wanaume wanavaanga white kutoka juu mpaka chini. Lakini wewe bado unajiconvince anaweza kupenda.
Sasa nipende. Sasa tuna waste.
Sasa hapo una waste time.
Unajua unajiambia ile like walisema lazima you struggle for it kwa akili.
Unaelewa? But also at the same time, hapo sasa nilikuwa na explain kama ni ku waste time.
Explain?
Alafu sasa
Being patient.
being patient sasa, for example, unajua that let's say for example unajua At the end of the month utaingiza 100K. Na
Ni the same way na
hiyo unakuwa ukiwa umesota.
sikia, kuwekelea bet. You get?
Hiyo hakuna patience.
Listen, listen, listen.
Bro.
Sikia, sikia, sikia.
Roho imekuwa au acha nisikize kwanza.
Si unasikia? The same way na kuwekelea bet. Umewekelea Manchester United, Liverpool. You get? You being patient that game iishe. Uone matokeo. Uliekelea gani? That's being patient. You get?
Lazima ukuwe patient, ungoje ishe.
Lazima ukuwe patient, lazima iishe.
Lakini hiyo si patience.
Si umewekelea bet. Uliaminia.
Patience ni more unaamini itakuja.
Si uliaminia before uwekelee bet. Ama uliekelea bet tu.
Sasa wewe sasa hii utaekelea timu gani?
Sasa mimi saa hii siwezi ekelea bet.
Mbona?
You get? Mimi si mtu wa kuwekelea bet. Mimi si mtu wa kubet. You get?
Tuseme saa hizi venye story ya majembe and yeah.
Yeah. Na mbavu. Sasa majembe na mbavu.
Sio si ni bet.
Yeah, hiyo ni bet.
Mbao.
Naekelea mbavu. Na mbavu.
Mbao ama mbao.
Lakini wewe ni mjinga. Naekelea mbavu, you get?
Aha.
Angoje hiyo nini, hiyo match iishe, nione nani atakuwa win. Nani ata win.
Yeah.
That's being patient. Nimengoja. You get?
Lakini unajua in the process of being patient hakuna tension.
Yeah. Yes.
Hiyo ndio kitu ya kwanza unafaa uelewe, but with gambling kuna tension.
I know that, yeah. Tension.
Kwa sababu it can go either way. Unaweza lose, unaweza win.
But sasa unajua shida ya sikia, sikia.
Patience ni more, unajua udem atakuwa wife wako. So unangoja for the right opportunity kumfanya akuwe wife wako. Hiyo ndio patience. Ni more, it's more sure than unsure when you're patient.
Hiyo ni bala. Okay, so kitu ya tunafaa kusema ni ina depend.
Anyway, hata Wanjiku atuelezee perspective yake.
Yeah, it depends. Yeah.
Wanjiku in it.
Me, I feel like being patient is hoping for the best. Like you're not sure, but you're just hoping for the best.
Hoping for the best.
Being patient.
Eh, hiyo ingine ilikuwa?
Wasting time.
Wasting time.
Wasting time.
Wasting time ni ile like you are seeing it is not working out, but you're like, ah, maybe I can try this,
Maybe.
Aha.
maybe I can try this. You're just trying to find a solution for kitu yenye hata haihitaji solution, una get? Like unaona tu red flag na bado uko tu hapo, like it's pink, una get? Like he will change eventually, I'll do this, I'll do that. That is wasting your fucking time. But hoping for the best is being patient. In fact, waja mtu mwenye akwangi patient, hata kama seme kama mi for example sikuangi patient.
Like,
Huko ange.
Nasema for example, like napeana example na mimi, ka singekuwa patient, singekuwa na hope for the best actually, una get?
The same way
Lakini unatumia example lakini ni ukweli, si ndio?
Na tunatumia example na mimi juu nikiwa kiusi mtaanza nye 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 nye.
Lakini si ni ukweli.
Unaona, I'm hoping for the best. Sijui ka nitaomoka ama nitadedi kesho. I'm hoping for the best, una get? I'm being patient.
like utajuaje hii, maybe utajuaje hii kitu itajipa?
Kuna watu wenye
You get?
Eh?
Hiyo ndio kitu mimi nilikuwa nasema, like utajuaje hii kitu itajipa?
Unaweza ngoja sana.
You see, sahii ukiekelea bet, you get? Kitu yenye itakuja ni you are sure.
Huwezi kuwa sure.
Huwezi kuwa sure.
Lakini huyu jamaa naye pia kwa bet ameingilia huko sana.
Sikia, sikia, sikia.
Ni gambler.
But na feel
That's the best nini example. Na ukua, you get? Utajuaje? Sikia, sahii huwezi bet kama huyuko sure. Wewe uko sure Manchester ita win, Liverpool ita lose. Si ndio? Okay, sawa, utaweka pesa zako tu ziende because uko like, ah, lakini hii Manchester
But so unajua gambling is a different
Hiyo ni ile.
yeah.
story. Mi kama mi for example, ka niko sure nitakuwa success, I can bet on myself.
Yeah.
Kwa sababu at the end of the day kila kitu ni mental.
You are sure, yeah.
Talent beats, hakuna kitu, as in hard work beats talent anytime, ama mentality beats hiyo story ya kuwa na talent anytime. So mentality ni ile yenye uko sure hii kitu nitaiua na nitaimaliza. Simple. Hata mi ni fan wa Man U, na for the longest tulikuwa the best team in England, but we never had the best players.
Yeah.
Ilikuwa tu mentality. Msee anajua me I'm the best. Because right now for example, Nyashinski pia anaonesha yeye ni a great example. Yeye amesema yeye ndio GOAT na hakuna kenye mnamwambia. Na moves zenye ana make, yani ako sure. Unaelewa? Sasa ukikuja story na gambling, Ni different story. Juu for example kwa sure mafans wa Liverpool leo walikuwa nadhani hawezi pigwa nne.
Kuna wenye walikuwa very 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 sure, yeah.
Liverpool imelimwa leo. Anyway.
Jamaa.
Saizi umeoleka. Hii swali inaenda, naanza na wewe. Saizi umeoleka, uko kwa ndoa. Do you think ni right kujua bwanako ana earn how much? Ama do you think bwanako kujua wewe una earn how much?
Yeye hata anaweza oleka kweli.
Si ndio?
Swali inafaa kuwa unaweza oleka.
But okay, since we are married, mi naona tunafaa kujua, especially if there are children involved. Tunafaa kuplan mambo na finances.
Mbona amekujaji ni kama huwezi oleka? Why? Wewe unaweza.
Si ndio naweza oleka?
Unaweza oleka.
Sahi.
Si sahi, si sahi. When the time is right.
How many years?
When is the right time?
When is the right time? Hakuna right time, when the right man comes.
Hapo nao ume make sense.
Unaoleka.
Makofi.
Simpige.
Right, utajuaje huyu ni right man? Ndio huyu basi. Anakutaka.
Mimi a right man for me, it's not for looks, it's not money, is a generous man.
Yeah, we know that, yeah.
Haina haja if you marry a greedy man, hata hiyo kidogo, hata hiyo 50 bob atapata, ataenda kujibuyia nyama choma huko nje, aache watoto wake na bibi yake hivyo.
Okay.
So a generous man.
Generous. So kaa nataka kupeana msolombo apeane.
Si hivyo.
Apeana tu.
Si hivyo.
Because hivyo ndio umemean. Apeana msolombo lakini 50 bob achange 25 25.
Alafu ni mimi unaambia niache kusexualize vitu. This is Solomon.
But sasa mimi I'm just trying to be open minded.
Okay.
Juu hata wewe unaweza kuwa generous wife.
See in those terms.
Sawa basi. Hii imeingia tu finance.
Ndio maana
Jikaze.
Sio hiyo ndo ina matter in this economy, finances ndo ina.
Ati hiyo ndio inamata.
Eh?
We, wase wangapi wanatembeleanga therapists?
Opinion ni yake.
Wase wako na do ama wenye hawana do?
Yeah.
Okay, as in, see at not finances as in lazima ukuwe rich, as in man, like when it comes in terms of managing finances.
Do you think money or finances buys happiness?
Rodney.
It, yes, somehow it does.
It does.
Yeah.
Does it?
It plays a big role.
Okay, Ruto is probably one of the richest men in Kenya. Do you think he's happy?
Okay, of course he's not happy. But unajua yeye story yake ni different.
That is story yake different.
Yeye anaiba hizo pesa.
Nikuulize, since umesema yeye ndiye anaiba hiyo pesa, right? Na
Wewe ake nitakujua na masubaru wewe.
Usijibu swali.
do you think, no, come on, we have freedom of expression.
Yeah.
It's stipulated in the constitution. So the thing is, if you believe that he is a thief, do you think all Kenyans are thieves? Because basing off this, umse sahi nikimwambia na kupatia chance ku MP, what's the first thing he's gonna tell me? The first thing utafanya ni nini? Sikia.
Mimi mwenyewe.
The first thing utafanya ni nini?
Tunataka wewe uongee sasa.
Si ndio naongea sasa, nimechukua hii. Ni nini una nini? Listen, first thing first, to be honest, nitaenda vile mambo inaenda. I'm not the president. I'm the MP. Nitaenda vile president, vile governor anasema. You get? Huh?
Sema tu pia wewe utaiba.
Nakupata
Wacha kuenda si pia wewe utaiba.
Nitaiba. Nitaiba.
Si pia wewe utaiba.
Nikipewa 1 million, nitajenga barabara 500,000, nitachukua 500,000.
Thank you very much. Sasa swali ni mbona swali ni kama wewe unajua, lakini yenyewe si binadamu, si ni wabaya.
Simple.
sana.
Sana bro.
Kwa sababu
That's why nakwambia kadi, uko kadi.
kama huyu kuna mtu niko sure ashai kula fare ya mtu, lakini ana blame tu Ruto kila saa.
Ana blame tu Ruto.
As in, okay, najua pia Uhuru alikuwa anaiba, lakini Ruto anafanya too much.
Eh? Sio ni wizi. Too much.
How?
Wewe amekuibia pesa ngapi?
Too much aje, wewe amekuibia aje?
Me, I believe sisi wote tutakuwa wezi kwa sababu he is greedy.
Yeah.
Anachukua kila kitu, ananyima wananchi. Wananchi watapata nini?
Wewe amekunyima nini?
Definitely kuna taxes, kuna nini, kuna hizi vitu negative about hizi kuiba na corruption. Definitely anachukua kila kitu. Nyinyi ndo mtake kupata, mtaiba definitely ndo mpate. Hamtatafuta in the right way, mtatafuta in the wrong way.
But I think ana make a lot of sense kwa sababu that's why kumekuwa na a huge number of thefts kwa traffic.
Okay.
Sahii kuna maparts za gari zinaibwa tu. Hujasikia hizo maharia. Leo kwanza kuna Uber nimepanda, kuna panel ya hii side ameng'olewa tu yote.
Ana lakini anaendesha tu.
Ana na anaendelea tu na life juu life imekuwa hard to that extent that wasee wana try ku get money in all means. The thing is, I think no matter the president, so long as we are in this society yenye ni capitalist, yani every man for himself, na sikudanganyi, hizo wizi na nini zitaendelea throughout, kwa sababu sisi kama country kama gani, kuna any country Africa yenye si capitalist? Hakuna.
Hakuna.
I doubt if there is.
Hakuna.
Kama kuna country yenye ilijaribu kukua, I think niseme maybe the western countries zina influence sana.
South Africa. Western or South?
No, like western countries ni kina US na hao wali influence wakuwe capitalist ndio wafanye biashara zao zithrive.
No, yeah.
Tila Luxembourg wako na nini? Communism mpaka saa hii. Lakini umeenda hizo nchi. But by the way, ushaijiuliza mbona the happiest countries zinakuanga Europe? Mara Sweden, sijui Iceland. Norway pia is one of the happiest. Finland, nasikia
Sawa, tujaenda huko.
Haya.
huko ukienda tu hivi upatiwe citizenship unalipwa kupata mtoi.
Shit, man.
Ati shit man.
Acha tubaki hapo.
Lakini hapa si wote tuko na mentality ya, do you think, by the way, ebu, if you think broadly, do you think that is like a strategy of Africa's population control?
Hiyo ni country. Huko Purity anaweza survive.
Because they are encouraged to reproduce, but here there's a huge mentality of us not reproducing. But I think hiyo kitu imewashinda. Juu sahii watoto wenye wamezaliwa na watu wako between 18 na
Ni wengi.
Crazy, crazy bro.
25. Ndio kwa maana Bill Gates kila saa wanang'ang'ana kufanya ma experiment huko Africa. Anyway, tumeongea mengi.
Crazy. Anyway, do you think long distance relationships huwa kama ni kuwasteana time?
Anza tuna mademu.
Anza na mademu.
Juu hawa ndio wanakuanga na wasee wa US.
Tutamaliza nayo sisi, eh.
Kwanza pale TikTok wana date wasee wa US wenye watakuja December. Anza tu na mademu.
Na wanaoga.
Pia nianze na wewe.
Wanaoga.
Do you think long distance relationships huwa kama ni kuwasteana time?
Wanaenjoy.
Anyway, I think ina depend tu na msee. But naonanga ni kama ni wana. Yeah.
So you personally you can't, huwezi date mtu anatoka mbali, let me say Tanzania, Uganda.
Mi naweza. Personally I can, but naonanga ni kama ni kupimana akili. Yeah.
Distance yenye unaweza date mtu ako mbali ni wapi? Kama kutoka Nairobi tu, wewe uko Nairobi hadi wapi?
Ni kama kuna hawa mademu wenye wanadatingi wase wako kitu kaa Saudia, unangoja mtu contract yake iishe ya 2 years ama 4 years.
Okay, tuongelee Kenya tu. Tuongelee tu hapa Kenya. Distance ya Kenya.
Okay, mi siwezi. Mi siwezi.
Juu kuna hapa Kenya unaweza drive to 8, 10 hours, 12 hours.
Kenya sana hizo.
Umesema uwezi.
Ufikie mtu.
Sahi, for example,
Uwezi, si ndio?
Yeah.
ukitaka kwenda tu Coast SGR ni 5 hours.
Yeah, ni 5 hours. So, coast to Nairobi unaweza date.
Okay, mi siwezi.
Ama hata ndege ni 45 minutes.
Sasa nikuulize.
Msiseme huko so sijui wapi huko ni mbali.
Si uko na type ya mwanaume mwenye wewe unataka, si ndio? Sasa umepata huyu mwanaume lakini ako nje ya country, what will you do? Ako na everything yenye ulikuwa una lack.
Let's say umepatana na yeye hapa but ako a few days to travel back to where he is.
Ah, mi siwezi, sitawapima.
Huwezi.
I can't.
Hiyo
Naonanga ni kama ni kubebana ufala cause
Lakini lazima utaonja kifore.
kuna hizi vitu zinaitwa hormones. Kuna watu wenye they can't, like they can't.
Hormones.
Ah, mi naye siwezi pia.
Umesema juu ya hormones.
To be honest na supportiana yeye bro.
Daktari
Kuna watu they can't definitely. Kuna mtu amezoea kabisa. Alafu unataka kuniambia atakaa hivyo?
Kuzoea.
Hawezi.
amezoea nini hiyo yenye hatujui?
Najua mnajua.
Lakini
Foreign.
Kiforeign.
ndio kwa maana umejua nimekuuliza hilo swali kwa nini? Because I remember kuna siku ulituambia kazini yako ameiva. Sijui ushaimpea, I don't know.
Something like You said like
Ashaipea, yeah, alituambia.
Okay, eh.
just why nimeuliza umepata.
Si ati nishaimpea.
Alikula kazini yake.
Si hivyo.
Alituambia.
Alikuwa kazini.
Shika.
Acha nikwambie, for us Muslims,
Aha.
si hivyo.
Aha.
Alikuwa kazini.
Unasikia nini? For us Muslims, uko allowed kuoana na cousin yako.
Family. Family si ni familia.
It is allowed.
Sisi ni familia.
Oh, it is allowed.
So mi nimegrow na mentality ya you can, haina shida, but yeah, it's allowed, you can.
Familia.
A cousin.
But yes, it's allowed.
Okay, makes sense. Okay.
So mnaichukulia advantage.
Wewe ndio kwanza tusikie
Hapana. But sasa unajua ina depend na msee. Kuna watu hawawezi, wana find it disgusting. Kuna watu wanaweza, si deal kwao.
Like Muslim cousins, ndio?
They can marry each other.
Okay, yeah, it's fine.
Okay.
They can.
Yeah.
So pia mimi kama niko na kuzo Muislamu anaweza nipea chance.
Kama uko na kuzo unampenda, mnaoana tu.
So ngoja, inaweza work kwa kuzo wako ni Muislamu, wewe si Muislamu, inaweza work. Lazima mkuwe wote hivi.
Haiwezi.
Muslim.
Alala.
Lazima unajua ni aje.
Lakini ukitoa religion, kuna tu watu wenye bado wako kwa religion but they can't.
Guys.
Unaona?
But by the way, unajua hii story ndio ikuwe possible lazima,
Yeah.
Ona ule hata aongee huyu.
lakini
Na wewe ni Muslim.
Nasikiza point.
huyu by the way, lazima ufanye kitu moja. Lazima upunguze kilo. Yaani lazima ukuwe Muslim ndio.
Kilo. KGs.
Ah.
Muislamu.
Lazima kuwe Muslim. Awe na wewe.
Lazima ukuwe Muslim ndio hii story.
Lakini huyu jamaa bwana wewe acha bwana. Pea huyu mic.
Mimi nimewapata.
Hata mimi nimempa
Nimewapata. Lazima ni make ndio ikuwe hivyo. Do you think yeah, Muslim.
lazima kuwa Muslim.
Do you think long distance relationships huwa kama ni kuwasteana time?
Not question at time.
Hujaifanya any long distance relationship?
Ni shy.
Shy.
Lakini Bluetooth haikuwa ina connect. Device is too far.
Yeah.
Yeah, iko sawa.
In short.
Iko sawa. To make two sense, msidanganyane.
Device not detected.
Hiyo ni kudanganyana. Mtu ako huko huko huku.
But kwa watu wengine huwanga ina work.
Labda ikuwe an investment for the future.
Ah.
Na ujue type yake si moja.
Hebu wewe try ka tuone ka itawaka.
Ako na type like huyu atapata na type yake, atapata na type yake,
Yeah.
Lakini sasa
so
Type yake.
wewe nikuulize, unajua ukiongelea story ya type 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 na wewe ni Muislamu na dini yako inaruhusu mwanaume kuwa na a specific number of women. Don't you think story ya type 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 hufai kuwa unaongelea?
Kuna watu wana follow religion na kuna watu wa follow religion.
So you follow religion.
Okay, mi si follow. I believe in,
Oh.
Clarify, hiyo ni sunna.
yeah, I okay.
Huh?
It's not a must.
Si lazima.
It's not a must.
Ni tuna believe ni sunna, kuna kitu inaitwa sunna.
We, niulize. Ona.
Suna ni nini tueleze?
Okay, ni vitu zenye tuna believe zilifanywa na Mtume Muhammad.
Yes.
Yeah. Yeah, so ina depend na ni venye nyinyi mna believe kuna vitu Jesus alifanya ndo lazima mfuate. Pia si tuna believe kuna vitu Muhammad alifanya ni must tufuate for
Sa
Yani si must,
blessings or thawabu nini. So for say hii generation tuko, kuna watu wenye wako so into religion na kuna wenye hawako into religion. So it depends.
So logically, do you think it's right?
No.
Scientifically, do you think it's right?
No. Religion inasema you marry four wives if you can fully satisfy them equally.
Yeah.
Can you?
Si ati mmoja
Yeah.
No one can do that.
akose mwingine apate.
Uko sure?
Yeah.
Okay.
Ah, iko.
No man can.
Nani?
Iko.
Nani?
Ati hakuna mtu anaweza satisfy
Utalak mahali.
Eh?
Utalak mahali.
Satisfy them fully.
Kuna sector tu, kuna mmoja atakuwa satisfied.
Fully and equally.
Aya, na sasa issue hata si 4 kwa sababu kuna watu wanataka 2 or 3.
Fully and equally.
Yes.
Eh? Sasa
CJ,
Bado
eh?
Christians wanafaa kuoa mademu wangapi or mabibi wangapi?
moja.
Okay, Christian anasema mmoja.
Mmoja.
Lakini fikiria hivi.
Muslim.
Muslim kuna wanakubali, sita niseme allowance.
Eh. 4.
Wanakubali wakuwe wanne, lakini anasema lazima uweze kuwatosheleza wote.
wanne.
Equally.
Wafai hata mmoja hafai kulack anything.
Yeah.
Yeah.
Kile huwa nayo ndio kile huwa nayo, ndio ujue. Ndio wivu isikue. Usikuwe na conflict.
Ah.
But wanawake tumeumbiwa wivu, most of us. So hakuna mwanaume
So ni kitu haiwezi happen.
Ona, acha niwaambie tribe mbili zinaweza fanya vile nini ya Muslim inataka.
anaweza satisfy four wives.
Only two tribes in Kenya.
Ya kwanza
Ya kwanza ni Luo, ya pili ni ya nini ya Western.
Oh God.
By the way, hata niliweza
You get?
Waluya.
kutafutia video wakisema kuna mzee alikuwa anasema mwanaume mwenye ako na bibi mmoja Hatuwezi kaa naye kwa meza moja kwa sababu hali yake ya kufikiria ni hafifu.
Waluya.
But somehow alikuwa na make sense by the way. Because unajua mtu mwenye
Mtu anaweza control watu kadhaa yenyewe si rahisi.
ni ngumu sana. Ni the same as kusema ule mtu mwenye ukanga tu kwa nyumba atoki nje kuexplore, akili yake imeganda. Unaelewa? But ukitoka huko like una meet wase tofauti, uishie idea, ukifanya ujinga, bro, unakuanga,
Yeah. Eh bro, ukiwa na mademu wanne kichwa yako inaweza chizi bro.
you understand, eh?
Unaweza
Hebu imagine.
Basically mmekaa hapo mna justify cheating
kuwa like
Zi, hatuja
ah
and multitasking.
justify. No, we are not justifying.
Kitu tunatry kusema ni ule jamaa alisema
Mmeelewa?
Zi, huwa anasema tuna justify na ametupatia condition.
eh, tumeuliza Muslim na Christians eh.
Tushaingia kwa dini, tushaongelea venye dini inakuba. Sasa tunajaribu kusema kama wewe yenyewe unaweza control watu wanne at the same time, uwapatie chakula,
maisha akili yako uko
Na nini na wako sawa,
uwavishe, ufanye nywele yao wako sawa, yani na pia uwatosheleze kwa ile sekta pia wakuwe sawa.
wanasema we can't cheat. Yeah man.
Inamaanisha wewe ni jamaa mwenye akili, yani wewe ni Pep Guardiola.
kama tu being kukuwa president ufanye country ikuwe sawa.
Cameraman.
Ukuwe sawa.
Si ati kila mtu analia about the problems, sijui life ni mbaya. Unajua wewe ni mtu mwenye akili yako iko, you understand?
Ona, wacha niwapatie nini.
Hatuja justify.
Unajua why Muslim guy wanakuja siku hizi kwa Christian guy? It's because Christian guys sisi hatutaki kuoa four girls, hatutaki kuoa nini.
No.
We get and then wacha mambo yako. Wewe mamu tulia wewe. Wacha nikwambie. Muslim guys hata kama nasema sijui ati yo lazima watosheleze nini nini. Muslim guys bro, they can't go even 20 minutes sex. They can't.
Kwani wewe ulijua aje?
Wewe ni Muslim. Wewe sikia,
Unajua,
Wewe ulijua aje?
wewe ni Muslim.
we ni Muslim,
Wewe ni Muslim.
Mimi nimenona, mimi si Muslim.
we ni Muslim. We ni
Aya.
Ah, wewe ni Muislamu.
Acha nikwambie the reason as to why. Acha nikwambie.
Wewe ni Muislamu. Cheza hiyo.
Unajua?
Unajua Uislamu ni dini, si kabila.
Yeah, okay.
Nika unasema ati Wakikuyu na Waluhya, but hii ni dini.
Lakini ukweli kuwa ni ukweli
Sitaki kuingilia dini, mambo ya dini nini nini, you get.
So mbona unasema Waislamu hawezi last?
But kitu nasema ni sawa, leta mic.
Kwani wewe ushawahi kula na Muislamu?
una
Acha
Thank you.
amejaa.
nikwambie.
Sawa, huyu ni Muislamu kwani?
Acha nikwambie.
Hiyo swali inafai kuwe, sikia, hiyo swali inafai kuwe.
Bana,
Kwani ushai kulala na Muislamu mwanaume? Because amesema wanaume waezi last.
Eh, 'cause anasema ati hawezi last.
Najua kina Abubakar wamejaa hapo Mumias.
Acha nikwambie.
Ndio nasema lakini listen, listen, listen.
But then, do you know Muslims last longer?
Haya, sawa.
Wapi, kwa maisha ama kwa
Ona kitu naweza sema ni kuna Muslim wa Luhya, Wajaluo, wa nini, you get? Ni dini tu bro.
So wagalo na
Wewe umeona Muislamu Mjaluo wapi bro?
Wako hadi Kibera
Wako.
I am Zainab Achieng.
wamejaa.
Ngoja, I am Zainab Achieng.
Wako, okay, kitu
I am Zainab Achieng.
one tunaongelea wanaume.
ulipatikanaje huko? Ngoja.
Hey, opa.
Wewe ulipata
Uislamu si ukabila, ni dini.
But tuambiane tu ukweli. Let's tell, tuambiane ukweli. The reason tunafikirianga hivyo ni kwa sababu there is a lot of religion is based off tribal lines a lot here in Kenya. For example, mtu akikwambia ni SDA unafikiria tu tribe mbili,
Kisi.
Mkisii
Mkisii ama Mjaluo, done. Na mtu akikwambia ye ni Mcatholic, Mkikuyu, Mkamba, majority hapo ndani. Tuambiane ukweli. Na mtu akikwambia ni Muislamu unaanza kufikiria Mswahili, Mswahili, Msomali.
Wajaluo wengi kwanza ni Catholic.
Tuambiane tu ukweli. That's why kuna hiyo ama Mcoast.
ama Mkosti. Mkosti anatoka Coast.
So kuna kwa na hiyo, that's why ukipata dem anatoka unapata anakwambia mi kwetu ni Mombasa, unaanza kumuuliza kae ni Muisla. Yani ni ukweli tu, yani venye tribal lines zimeconnect sana.
Ni vitu vile ziko tu.
Tuambiane tu ukweli. So tupiane wazi tuseme we si nini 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 nini.
Na unajua the reason as to why umeuliza hiyo swali ya wasichana Waislamu wanatoka wanaenda kwa Christian boys ni kwa sababu most Muslim men unajua tuko na sunnas in Islam. So most of them wameka mentality yao kwa four wives. Hakuna mwenye ameka mentality yake kwa kufanya another thing, another right, ni mentality.
Also ni mentality. Oh.
Most of them wako tu lazima nikuwe na mademu watatu, lazima nikuwe na mademu wanne.
Do you think okay, apart from that mentality, are they bad human beings?
They are not bad because mwanaume ameumbiwa kucheat.
Sasa
Okay, what the fuck?
Mwanaume ameumbiwa kucheat.
So we are allowed.
Hakuna mwanaume utosheka na listen.
Listen, kwa
Ah, si ni swali.
Wacha aseme.
Qur'ani,
Ni swali, ni swali.
Ni swali ama
Ni swali, eh.
listen, kwa Qur'ani nasema hakuna mwanaume mwenye anaweza tosheka na mwanamke mmoja. Let me tell you one thing, hakuna.
Sasa nikuulize swali.
Utaona haga inapita pale kama yangu, useme wow.
Ah.
Ngoja, ngoja.
Ah.
We ngoja.
Useme wow. Uone ya Vera Sidika ama
Ngoja, ngoja, ngoja.
Wacha aongee director, wacha aongee.
Ati iko.
Walai, hakuna mahali imesemwa hivyo.
Acha ngoja.
iko, hakuna.
Ngoja, sikia, sikia.
Hakuna Quran haisemi.
So inasema mwanaume ako allowed but ni kwa Muslim pekee.
Kuna mahali, kuna
Hapana,
Iko.
mahali.
haijasema. In the Quran there's nowhere it says ati mwanaume anafaa kucheat.
Okay, mwanaume ameumbiwa kucheat.
Na sawa sawa, sikia.
Si
Anafanywa, hebu
Sikia, haya haya haya, tosha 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 director.
anafaa.
quote for me.
Acha tuelezee tusikie.
Sikia sikia sikia. Kwa listen listen listen, mmesema vizuri.
Hajasema anafaa. Hawezi.
Muslim wanaweza have four we wives. You get?
The essence ilikuwa nini? Let me essence ya hiyo four wives
So, okay.
Eh.
was to prevent cheating.
Si ndio maana nasema mwanaume
Ah, so ukiwa na wanne sasa huwezi cheat.
Oh, so
That is sunnah. The Quran is a very sensitive thing. If you can't quote the ayah where it states that, don't say it. It's hakuna mahali inasema.
okay.
Ngoja.
Ni hiyo sunnah,
si anafaa
Aya, sasa
Okay, so
kucheat.
four wives.
very good, very good.
so very good.
Umesema it was to prevent
Cheating.
Cheating.
meaning if a man was with one woman na tunahitaji akuwe na wanne ndio to prevent cheating, inamaanisha
Mwanaume ameumbiwa hivyo.
Cheating.
akiwa na mmoja atachi.
Ata cheat.
Definitely.
No, but it doesn't state that men were created.
Yes, it doesn't.
Hajasema ina state,
It is.
Hajasema,
amesema. Hajasema ina state.
Eh.
inamaanisha kutokana na hiyo statement inamaanisha ya kwamba that mwanaume hawezi tosheleka ama hawezi
Yeah. Ina maana. Leza.
Na mtu
Na
toshelezwa na mtu
mmoja. Let me
mwanamke mmoja.
mmoja logically.
clarify. There is two things that are mixing up here.
Yes.
Sensitive again. Quran is the word of God. Sunnah is the way of the Prophet. We're talking about the way of the Prophet.
Okay, tuongelee sunna.
Okay.
Hajasema ina state mahali.
We're not talking about the way of the God.
Aya, okay, sawa,
Ina
Amesema her
sawa,
Tuongelee sunna, tuongelee
opinion.
sawa.
sunna.
Sasa tuachane na suna, tuachane na the way of the prophet.
Haja quote anywhere.
Yes.
Tuongelee na Mungu mwenyewe.
The genesis of mankind. Okay.
Aya, Mungu mwenyewe anasema aje? Yeye anasema mwanaume akuwe na mtu in regards to that state.
In regards to?
Everything.
No, one woman was created for one man in the Quran.
Sasa hizi zingine zilitoka?
The same as the Bible.
Na au Waislamu kusema mwanaume maybe akuwe na wanawake wanne ilitokea wapi?
Hiyo anasema suna ni
Sunnah, the way of the Prophet, or the
Through the
venye
way of
prophet.
prophet alikuwa na
Aya, my last question is do you think cheating is a mistake?
hii swali bado tumerudia sana.
Ah, tujai.
It's never a mistake.
Hmm?
It's never a mistake.
Kwanza hii inakuanga platform yake. Wacha tutoke si wote.
Inakuwa platform ya Purity.
Tumwachie tu hii section.
Yeah.
It's never a mistake. You cheat because you want to cheat.
Mm.
You are happy doing it. You want to do it.
Mm.
Unajua by mistake ni ile umezima alafu mtu akakufanyia probably something.
Inaweza leta topic about that.
Like hauko conscious, but as long as uko conscious, it's never by mistake. You wanted to do it.
Okay. What if you haupatii your partner vile ye mwenyewe anataka? What if?
Sasa wewe unajaribu.
Sasa unajitetea ama? Okay, what if
No. What if?
sipati my partner whatever ana
Vile anaitaka, you get.
Si akuache tu aende mwingine.
Exactly.
And then anakupenda.
Just go and look for whatever you're looking for.
No,
Mbona ukuwe na wawili?
Si umwachane na yeye uende utafute mwingine.
Ngoja, mimi I've never ah ah.
sikia bro, ushaipenda msee, you get.
Wait, wewe.
unapenda nini na kutoshelezi?
Acha nikuulize swali. Mbona ukuwe na watu wawili? Are you not loved at home? Do you know you do need two people more to love you?
Kwanza, what do you love na hautoshelezwi?
Haupendwi nyumbani, ndio maana unataka watu wawili wakupende.
Mm?
Doesn't make even sense. Tafuta mtu mmoja anakupenda. Kama unataka kuwa in an open relationship, say so. Mi napenda straightforward people. Like nataka an open relationship. Sawa. Chonjo, una get?
Pole pole, inajua imekukasirisha, usikimbie sana.
Zia nikasirishi.
Pole pole.
But like
Okay, listen, open relationship ni yenye iko
Iko aje?
you can do whatever you want, I can do whatever I want.
Hiyo ni open relationship.
oh.
As long as we are protecting, tunajiprotect tu.
And then friend with benefit, friends with the benefit ni
Ongea pole pole usema wewe
Anakimbia sijui wapi.
sikia, Pretty, let me kuuliza maswali.
Ni kama friends with benefits tu.
Sikia, sikia. Kuna open relationship, then friends with benefit. Give me the difference.
but hii kitu nasikianga.
Open relationship ni mnapendana, yes. Kuna something you lack with this partner, but you feel like Yako okay with you going unaenda elsewhere to look for whatever you are lacking in that person, right?
Hiyo ni open.
Mmeagree nyinyi wote wawili, unaona? Friends with benefits ni shughuli tu, cheki kuja na dai sahi, toka, una get? Hakuna mambo ya kucuddle, lap and whatever, ati I love you, I love you too, una get?
Open relationship ni ya you can just fuck.
Like you really love this person, but you don't want to leave them.
Yeah.
Unaona?
Open relationship.
Open relationship. Na nyinyi
Kwani wewe unataka ChatGPT ama?
Okay.
like nyinyi wote mmeagree, sawa.
Hii niulize
Yeah.
Uko okay with me doing this?
swali.
Sawa. I'm okay with you doing this as long as we are protecting each other feelings ama whatever. I don't know, health and whatever. Unaona? Like fanyeni venye mnataka, but mnajua tu it's you two alone. Unaona nyinyi wawili pekee.
I get it.
Una get?
Ushaikuwa kwa any of that?
No.
Guys.
Do men fucking lie. I'd rather be in one, by the way.
Men fucking lie.
I'd rather be in an open relationship. Kai, walai nakiambia hivyo.
36%.
Oh, yeah.
Konda kurap msee.
Anza kupiga bidii.
By the way, na unajua by the way Motif ametoa beat.
Walai.
Mweke hiyo part kwa hiyo beat alafu.
Mkinisupport walai, mkinisupport walai.
Utafika mbali wala
Tafika mbali.
Atafika mbali na atafika mbio, si umeona?
na utaboeka huko huko mahali umefika.
I'm always in a hurry.
Umesema unakimbia sana. Okay, inakubalika.
Okay, I love it, man.
Ati I'm always in a hurry.
At listen guys, at
But I don't come easily.
Hey,
least leo nimelearn something. You get? So me, it
angalau
So this year
is what it is.
umelearn.
umelearn something at least.
Yeah.
Yeah, thank you.
Yeah. About the four wives and the one wife, you get?
Jamaa, mimi niko njaa guys.
Okay.
Yo, jamaa.
Highly appreciated, guys. Thank you for your support.
Yeah.
Now we have a new song coming, new one, not ile iko recently, new one. So subscribe, like and share. Make sure manze umeenda ukafanya challenge to tag manze, we're gonna repost it, right? See you in the next
Yeah.
Kuja nyumbani
video.
Kisha nitawale.
kisha nitawale. It's been a long time.
Tangu nitawale.
Ile nitawale.
Hey.
In it.
In it.
In it.